Asante. Mheshimiwa Rais atakapofika, watu wachache ndio watakaoambatana naye katika lile eneo la kupokea taarifa kwa sababu ni eneo dogo sana. Nitamwomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge ndio ambao wataambatana na Mheshimiwa Rais katika eneo la kupokea taarifa pamoja na eneo la kuzindua mradi. Naomba makofi mengi na vigeregere. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mradi wa maji Same Mwanga Korogwe oye! Kilimanjaro oye! Tanzania oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu sana katika eneo letu hili la mtambo wa kutibu maji, lakini pia likiwa ni eneo rasmi la upokeaji wa taarifa ya mradi pamoja na uzinduzi. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Karibu sana katika eneo letu hili. Niombe Mheshimiwa Waziri pekee pamoja na Naibu Spika na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndio wataambatana na Mheshimiwa Rais katika eneo hili. Wengine tubaki eneo letu. Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji Injinia Mwajuma Waziri, nikukaribishe sasa rasmi kwa ajili ya kumpa Mheshimiwa Rais taarifa ya mradi wetu. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais, karibu sana. Hapa tuko eneo la chujio la mradi wetu wa Same Mwanga Korogwe kama tulivyotoka kwenye chanzo, na hii ni ramani inayoonyesha miundombinu yote iliyojengwa, ni modo tumetengeneza. Kwa hiyo hapa Mheshimiwa Rais, kama unavyoona hapa kwenye hii blue tumetoa na tatu kama alivyoelezea Mheshimiwa Waziri. Na baada ya hapo tuna bomba letu sasa linalotoa pale kwenye pump house, lina pampu maji ghafi au tunaita raw water. Na hii line unayoiona hapa, hizi taa zimewaka, imelazwa, ina urefu wa kilomita 2.3. Na hiki kidude cha blue hapa Mheshimiwa Rais ndo hapa tulipo. Kama unavyoona ukiangalia kule utaona kuna bomba, maji yanaingia, ndio flow splitting chamber. Baada ya hapo hayo maji yakiingia yanaanza kuchakatwa katika hizi uniti tatu za kuchuja maji. Tuna maeneo matatu. Eneo la kwanza tunaweka dawa, na hivi vijumba viwili hapa ni vijumba vyetu tunavyoviona hapo kwa ajili ya kuweka dosing chemicals mbalimbali ya kuondoa vumbi pamoja na disinfectant. Kwa hiyo hapa tuna dozi, yakishaingia yanafanya sedimentation. Baada ya hapo tunayachuja kwenye filtration, alafu hapo yanaondoka mabomba kwenda kwenye tenki letu la maji safi. Na hapa tunaona hizi ni sludge drying bed, yale maji taka, vumbi lile ambalo linachujwa kutoka katika huu mtambo linaingia katika haya maeneo. Ukiangalia huku mbele, hizo ndio unit zetu tatu, na hizi sludge drying bed ziko kwa upande ule wa kule kwa mbele. Na baada ya hapo maji yanakuwa tayari ni safi na salama, yanaingia hapa. Hapa ni clear water tank yetu ipo ya milioni 2 lita tumelijenga, yanaingia hapo. Na hii ni pump house iko kule mbele, tunaanza kuyasukuma. Tunayasukuma umbali wa kilomita 10. Tunaenda eneo linaitwa Kisangara Booster Station. Hapa pia tumejenga tenki letu la lita milioni 2. Baada ya hapa, kwa sababu maji yalikuwa hayawezi kwenda kwa mserereko na pumping head ikawa ni kubwa, kwa hiyo ikabidi tuweke booster station katika huu urefu wa kilomita 10. Baada ya hapo tena tunayasukuma, hii ni pump house imejengwa, tunayasukuma tena umbali wa kilomita 13.5, yanaenda kuingia kwenye tenki kubwa la mlima unaitwa Kiverenge. Hili tenki lina ukubwa wa milioni 7,500,000. Na baada ya hapo haya maji yanagawanywa kwenda eneo la Mwanga na eneo la Same. Hizi taa za kijani kutoka hapa Kiverenge tuna umbali wa kilomita 21 kuja eneo la Vudoi Mwanga. Hili tenki limejengwa lina ukubwa wa lita milioni 6. Na baada ya hapo tumeyasambaza haya maji kwenda kwa wananchi. Mpaka sasa tumelaza bomba takriban kilomita 150 kwa upande wa Mwanga ambazo ni bomba za distribution. Na baada ya hapo pia tenki hili linatoa maji hapa Kiverenge linalaza kilomita 35 kupeleka tenki la Same. Same hili tenki limejengwa lina ukubwa wa lita milioni 9. Na hili tenki pia baada ya hapo maji pia yanatoka by gravity yanaenda, kuna Same 1, hii ni Same main, kuna Same 1 na Same 2, matenki mawili ambayo yana ukubwa wa takriban lita laki tatu laki tatu. Na pia huku tumeshafanya distribution ya kilomita kama 150 hivyo hivyo. Kwa hiyo hii ndio Complete infrastructure hizi zimejengwa katika mradi huu wetu wa Same Mwanga. Na mradi huu Mheshimiwa Rais unahudumia mji ya Same, miji ya Mwanga pamoja na vijiji 38 vilivyoko katika eneo la Same, Mwanga na Korogwe. Mpaka sasa vijiji 9 vimeshaanza kupata maji maeneo ya Same na Mwanga. Na hivyo vijiji vilivyobaki 29, Wizara ya Maji tunaendelea na hatua mbalimbali za kuhakikisha tunalaza mabomba na kuyafikisha maji katika maeneo hayo. Mradi huu Mheshimiwa Rais una wafadhili. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeshirikiana pamoja na wafadhili Badea, tuna OFID, tuna Saudi Fund na Kuwait Fund. Na aliyechangia kwa kiwango kikubwa ni Kuwait Fund. Na hapo mbele yako unaona Mheshimiwa Rais tuna mabalozi na wawakilishi kutoka katika hiyo mifuko. Vile vile mradi huu Mheshimiwa Rais umejengwa na wakandarasi kama watatu ambao walikuwa ni main contractor, lakini pia tulikuwa tuna subcontractor. Main contractor wa kipande hiki cha kwanza kutoka kwenye chanzo mpaka hapa kwenye chujio alikuwa ni Karafi and Son. Na hili eneo baada ya chujio mpaka kwenda huku maeneo awali alikuwa ni mkandarasi Badri. Baada ya changamoto za kimkataba tulimpatia help desk pamoja na Advent, ndio waliweza pia kufanya kazi ya kumalizia kazi hiyo. Miradi hii, hiki kipande cha kwanza hapa mpaka kwenye chujio kiliweza kufanyiwa usimamizi na mtaalamu mshauri ECG akishirikiana na Atkin, lakini pia katika hiki kipande kilichobaki huku mpaka mwisho kimesimamiwa tangu mradi kuanza, kiliweza kusimamiwa na mtaalamu mshauri wa ndani ambaye ni Don Consult. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha taarifa fupi. Asante na nimkaribishe MC aendelee.
Asante Mheshimiwa Rais, karibu kama kuna swali. Asante sana Mheshimiwa Rais, ameridhika. Makofi mengi na vigelegele. Karibu sana Mheshimiwa Rais katika eneo hili. Asante Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Tayari amepata kupata mazungumzo mafupi na Waziri Mkuu mstaafu na mwasisi wa mbunge wa kwanza wa jimbo la Mwanga Mheshimiwa Cleopa Msuya. Niombe sasa tujipange. Mheshimiwa Rais yupo tayari kwa ajili ya kuweza kuweka jiwe la ufunguzi wa mradi wetu. Naomba wapiga picha mtanipa mwongozo. Niombe wengine tuhamie upande wa pili. Tujipange kimkakati. Na sasa Mheshimiwa Rais, ni bayana tupo tayari. Nitahesabu mpaka tatu na Mheshimiwa Rais kwa ridhaa yako utafungua. 1, 2, 3. Makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako naomba nisome. Mradi wa maji Same Mwanga Korogwe umezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 9 Machi 2025. Historia imeandikwa. Makofi mengi sana na vigelegele. Asante sana Mheshimiwa Rais, asante sana.